Sasa hivi kama mnavyofahamu, tuna ushirikiano mkubwa sana na jamii katika dhana ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinafanyika katika ngazi ya kata, vijiji na nyie ambao ndio mnakofanya kazi. Huku juu wanapata taarifa kutoka kila mtaa, kila sehemu ya nchi hii kwa kuwategemea nyie. Lakini hamwezi kujua wapi kitatokea nini bila kuwa na mahusiano mazuri na waandishi wa habari hawa wanaotoka kwenye vikosi hivyo. Naamini kama mnavyofahamu sasa hivi kila Mtanzania mwenye namba ile ya usajili ambayo imetolewa na NIDA, tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais ambaye alipokea waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni kuwa ifikapo mwezi wa kwanza kila Mtanzania mwenye namba hiyo awe amepewa kitambulisho. Vitambulisho hivyo vimeshatengenezwa na vimeshaanza kusambazwa, na kwa juhudi zenu ninaona jinsi mnavyowapasha habari wananchi wapi wakachukue. Hii ni dalili njema ya kuisaidia wizara hii kufikia malengo yake. Ninatambua pia kuwa kila mmoja sasa hivi ana uwezo wa kupiga picha. Nikisema kila mmoja simaanishi nyie waandishi wa habari, nasema kila Mtanzania sasa hivi anatamani awe mwandishi wa habari. Anapiga picha, anamtumia rafiki yake, anaandika ujumbe, anamtumia mtu anayemfahamu. Lakini ujumbe ule kwa kutumia teknolojia tulionayo usambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ujumbe kama umebeba taarifa ambayo sio sahihi, ni rahisi kupotosha jamii. Kama alikuwa anatania, matokeo yake utani sasa unakuwa ni ukweli, kwa sababu hakuna mtu sasa atakuwa anapinga na ujumbe huo utakuwa unasambaa. Lakini pili, kwa kupiga picha tu, unaweza kupiga picha wewe ukahisi huu ni utani, unamtumia mtu, ile picha inazidi kusambaa. Kwa hiyo unajikuta mwingine pia anajirekodi, anatuma kwenye simu yake kwa watu wengine. Kitendo cha kutuma taarifa hizi zikiwa njema, zenye ujumbe sahihi, kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi, kwa ukubwa ule ule unaotakiwa, si tatizo. Lakini kama ujumbe ule ukibeba taarifa isiyo sahihi, mbaya zaidi imeenda kwa watu ambao sio sahihi, mbaya zaidi kwa wakati ambao sio sahihi, maudhui yake yanakuwa ni hatarishi kwa mlaji anayepokea taarifa hile. Sasa hili kwangu mimi ni ombi kwa Watanzania wenzangu, tutumie vizuri teknolojia tulionayo. Teknolojia ilikuwa ni kwa lengo la kurahisisha shughuli mbalimbali ikiwemo mawasiliano, kurahisisha kupata habari na kutumia habari, lakini pia kuonyana na kupongezana. Sasa tukiweza kutumia vibaya, tunaweza kujikuta taifa hili tunapeleka kubaya. Ni ombi langu tusiwe mafundi wa kusambaza picha zenye kuleta taharuki kwa jamii. Umekuta ajali imetokea, baada ya kutumia kipengele cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha wewe kuwa sehemu ya kuokoa uhai wa raia pamoja na mali zao, wewe uko bize unapiga picha na kutuma, jamani, huko ajali imetokea. Sasa wewe kwa nini usihusike katika kuokoa? Wakati wewe wenzako wanaokoa, wewe unapiga picha na kusambaza, inakusaidia nini kwa wakati huo? Mbaya zaidi, unapiga picha za majeruhi ambazo watu wakiziangalia wanastuka, unatengeneza hofu, hawana uhakika na taarifa unayoituma, unaleta taharuki ambayo haina sababu yoyote.
Nilikuwa nafikiri kama hauna dhamana ya kufanya jambo hili, waachie wenye dhamana yao. Nilikuwa namuuliza hapa ndugu yangu Shaban, hivi jumuiya yenu hii imesajiliwa? Akaniambia ndiyo imesajiliwa. Tena nimeambiwa imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na msajili wenyewe inawezekana ndio huyu huyu. Maana yake kama unaipenda hii kazi, basi jiunge kwenye jumuiya yetu. Kama utahitajika kupata elimu, jitahidi kasome ili upate uelewa jinsi gani ya kupiga picha, picha za aina gani, ujumbe gani, kwa nani, kwa wakati gani, ili usaidie nchi hii kwa nafasi uliyokuwa nayo. Hilo mimi kwangu naona ni ombi kwa raia wenzangu, tuwe raia wema katika kupashana habari. Lakini mimi ni mpenzi sana wa kusoma mitandao ya kijamii. Leo nimefurahi hapo wakati mnajitambulisha, kumbe ndio nyie ambao mnatuma taarifa hizi. Mimi naomba niwapongeze sana sana sana, kwa sababu kwanza ni wepesi wa kutoa taarifa kwa wakati, taarifa zinazobeba maudhui ambayo jamii inahitaji. Lakini kama kuna makatazo amsiti kutoa kwa kuonyesha kuwa mnakemea tabia mbaya, sio nyie, ni yule ambaye ameitoa hiyo taarifa akiwa na lengo hilo. Lakini yawezekana kwenye kundi kubwa kuna wachache wanaweza kuingia kwenye kupeleka taarifa ambazo sizo. Sasa hapa nasemea taarifa zile zinazohusu usalama wa raia pamoja na mali zao. Usalama jamani, ni dhana pana na ni shirikishi sana kwa kila mmoja. Jambo dogo tu ukilikosea unaweza kushangaa, hivi ujumbe ule ndio umetengeneza taharuki hii? Watu hawana amani, hawaipendi nchi yao, hawapendi maaskari wetu, hawapendi wizara, kwa ujumbe mdogo tu. Sasa kumbe leo hii ni wakati mzuri sana wa kukaa na kujadiliana, hivi taarifa zinazohusu usalama wa nchi yetu tuzitoe kwa mtindo gani, katika lengo gani, kwa akina nani, picha za aina gani tuzitoe. Kwa hiyo yote haya nilikuwa nafikiri mkijadiliana itasaidia sana sana kutimiza malengo yetu ya kada ambayo tumeisomea. Mimi bwana ninafurahi sana ninapomwona mtu anaheshimu professional yake. Yaani ukiitendea kazi professional yako, mimi ninaenda kwa kweli na kuheshimu sana. Siheshimu jina la mtu,